Zaidi ya wanafunzi 150 wa shule ya upili ya Amabuko eneo la Keroka kaunti ya Kisii wanaendelea kutibiwa baada ya kulalamikia maumivu ya tumbo usiku wa kuamkia leo. Wanafunzi wengi wamelalamikia kutapika na kuharisha. Maafisa wa afya eneo hili sasa wakisema uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha maradhi hayo.
Jumatatu asubuhi katika shule ya upili ya Amabuko eneo la Keroka kaunti ya Kisii. Wazazi wa wanafunzi pamoja na maafisa wa elimu walimiminika shuleni baada ya wanafunzi 174 kulalamikia maumivu ya tumbo usiku wa manane na kuhitaji matibabu ya dharura.
Today in the morning we got a call. We had an issue at one of our schools where it's under my territory that the students were having issues of diarrhea and stomach ache after meal. Actually, it started at 4 a.m.
Ripoti zinaarifu kuwa wanafunzi 23 walipelekwa katika hospitali ya Keroka, wanafunzi 76 wakifikishwa hospitalini Gucha na wengine 55 wakifikishwa katika hospitali ya St Catherine Ichuni wakiwa na maumivu sawia. Wanafunzi 120 wakipata matibabu na kurejea shuleni.
Ni mmoja kwa wale wanafunzi walipata na shida. Sasa uzuri vile nilifika nikapata ameshadhibitiwa hali. Nashukuru shule na management yake. Sasa imefanya shughuli mzuri kwa sababu huyo mtoto, watoto wote wameshughulikiwa, ingawa wengine wako katika shule, sorry, hospitali na wanaendelea kushughulikiwa.
Tumepata habari asubuhi ya kwamba watoto wamegonjeka hapa kwa shule. Tumekuja, tumeshuhudia watoto wako salama na wanaendelea vizuri, wamepata matibabu.
Maafisa wa afya ya umma wangali bado wanachunguza kilichosababisha wanafunzi hao kuwa na maumivu ya tumbo, sampuli zikichukuliwa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii kwa uchunguzi wa kina.
To investigate to know exactly which kind of could be, is it a microorganism or what could be? Because we know, as we know, those diarrhea, there are so many other causes of diarrhea. Be viral, bacterial, could be food poisoning. Before we say what could be the cause, we let's get the investigation done.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Rawlings Juma, shughuli za kawaida zimetatizika shuleni kufuatia maradhi haya yasiyojulikana. Maria Nyambura, runinga ya Citizen.
Afisa wa kike.